Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa maana tumeruhusu goli moja, bahati mbaya ndo mpira.
Kitu kikubwa ambacho watu wengi wangependa kukisikia kutoka kwako ilikuwa ni tofauti zaidi. Ukiangalia Young Africa ambayo imetoka kupata ushindi mkubwa katika michezo yake baadhi ikiwemo wa mwisho, lakini leo ushindi mdogo wa goli moja si kawaida kwao. Namna gani ambavyo walikupa upinzani golini?
Kikubwa tumezingatia maelekezo ya mwalimu, tumeona mechi zao wamecheza. Kikubwa tumezingatia maelekezo ya mwalimu ya kucheza mpira.
Kitu gani ambacho ulikigundua dakika za mwanzoni kabisa, dakika zote 90 ambazo ulikuwa unacheza, ikakufanya kuweka position nzuri na kuzuia magoli mengi zaidi?
Narudi kwenye maelekezo ya mwalimu. Pia ni game situation jinsi nilivyokuwa nacheza, unaona mpira unavyoendelea. Ongeza umakini tu.
Sawa, ikiwa ni mchezaji mpya ambao umetoka kikosi cha vijana kupanda katika kikosi cha wakubwa, namna gani ambavyo unaangazia upinzani wa timu zetu kubwa na kuelekea katika michuano ya mbele katika michuano ya kuchukua ubingwa?
Mi na slogan moja nasema mkubwa Mungu. Mungu ndo anajua kila kitu. Ndio.
Kwenye safu za magolikipa wamekuwa wakizungumziwa sana. Golikipa gani ambao unakuwa unamfuatilia na pengine unapenda sana akiwepo uwanjani?
Magolikipa ligi kuu au magolikipa Wa nyumbani hapa.
Wa nyumbani hapa?
Nafuatilia magolikipa wote. Napenda kujifunza kutoka kwa magolikipa wote.
Sasa hivi wamekuwa wakizungumzia kiwango kizuri zaidi cha Ayoub Lakred. Ni golikipa wa aina gani kwa mtazamo wako?
Mzuri, anacheza na position golini.
Kuna kitu chochote ambacho pengine unajifunzaga kutoka kwa Ayub?
Ndio.